Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana,
Hujambo. Je, umewahi jipata kwenye shida? Shida zikawa zimekusoga, zimekukimbiza, na umejipata ukiwa mahali ambapo ukiendelea mbele unaona hapana njia. Ukiangalia nyuma unaona shida ndizo zile zinakuja zinakufuata. Je, umewahi kujipata ukiwa mahali kama hapo? Tutawaona watu ambao walikuwa katika mahali kama hapo. Hebu tusome neno la Bwana katika kitabu cha Kutoka mlango wa 14 kifungu cha 9. Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepaga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi kukabili Baal-Sefoni. Tunawaona wana wa Israeli wakitoka utumwani katika nchi ya Misri na wakielekea nchi ya Kanani. Na wakiwa safarini, Farao anaona ya kwamba alikosea wakati alipowaruhusu watoke Misri na waende kumwabudu Mungu wakiwa nyikani. Akaamua ya kwamba atawafuata na atawafuata na jeshi lake na askari ambao wanapanda farasi, awafuate na farasi na pia na magari ambayo yanavutwa na farasi. Mfalme wa Misri anategemea vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya mwili. Anawategemea wanajeshi wenye nguvu, anategemea farasi na anategemea magari yake. Sasa tunamuona akitaka kuwarudisha Waisraeli, awarudishe katika nchi ya utumwa. Linakuwa ni jambo rahisi na tena jambo la kawaida kwa mwanadamu kutegemea mambo ambayo yanaonekana. Hata Toma wakati alipoambiwa na wanafunzi ya kwamba wamemuona Yesu, lilikuwa ni jambo gumu sana kwake kuamini ya kwamba Bwana Yesu amefufuka. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linasema katika Yohana 20 kifungu cha 25. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Hivyo ndivyo wanadamu walivyo, huwa wanaamini vitu ambavyo vinaonekana, huwa wanategemea vitu ambavyo wanaweza kuona kwa macho ya mwili. Na Farao tunamuona akiwa hivyo. Yeye anategemea jeshi lake, anategemea farasi wake, anategemea magari yake. Mtu akiwa na shida na mtu mmoja amletee pesa na mwingine amwambie ya kwamba atamuombea na Mungu atamsaidia katika shida yake, utaona ya kwamba mtu atafanya haraka sana apokee pesa, kwa sababu pesa ni kitu ambacho kinaonekana kwa macho ya mwili. Naye mfalme wa Misri anafanya hivyo, anaangalia, anawaona Waisraeli na pale walipo anaona ya kwamba hawa wamepotea. Anajua ya kwamba mbele yao kuna bahari, na kwa hivyo akiwashambulia hawana mahali pa kupotelea, kwa sababu hapana njia. Hebu tuendelee tusome Kutoka 14 kifungu cha 13 hadi cha 16. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, Mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako, ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Hapa tunamuona kiongozi mwingine, na huyu ni Musa. Musa yeye hategemei farasi, hategemei magari, hategemei jeshi. Yeye anamtegemea Mungu asiyeonekana, Mungu ambaye huwezi kumuona kwa macho ya mwili. Nakumbuka ya kwamba Musa anawaongoza wana wa Israeli, na kati yao kuna watoto wadogo, watoto ambao hawana nguvu. Lakini hata hivyo Musa anawaambia waendelee na safari, kwa sababu anajua ya kwamba Mungu wao Yehova, Mungu asiyeonekana, ana nguvu za kuwasaidia. Anajua ya kuwa Yehova anafanya njia mahali pasipo na njia. Anajua ya kwamba Yehova ni Mungu ambaye anatenda miujiza. Hebu tuendelee tusome Kutoka 14 kifungu cha 21 na cha 22. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Mungu asiyeonekana amefanya njia kavu baharini. Haleluya! Huyu ni Mungu ambaye haonekani kwa macho ya mwili, lakini ni Mungu mwenye nguvu. Naona watoto sasa wamechangamka, wanashangilia, wameona ya kwamba Mungu wao anawasaidia. Nao Wamisri ambao wao wanategemea mambo ambayo wanaona kwa macho, sasa wameona ya kwamba kumefanyika njia baharini na ni njia kavu. Hebu tuendelee tusome Kutoka 14 kifungu cha 26 hadi cha 31. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka, bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao. Hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni kuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni wa bahari wamekufa. Israeli akaona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Jeshi la Misri na farasi wao na magari yao hawakuweza kumshika angalau mtoto mdogo na wamrudishe utumwani katika nchi ya Misri. Hawakuweza. Wao ndio waliangamia. Vivyo hivyo naye shetani hawezi akakunyakua akakutoa mkononi mwa Bwana wetu Yesu Kristo na kukurudisha utumwani wa dhambi. Hawezi. Mungu wetu, ingawa hatumuoni kwa macho ya mwili, ni Mungu mwenye nguvu. Usitegemee vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya mwili, mtegemee Bwana. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho 4 kifungu cha 17 na cha 18.
Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Unapotazama mambo, usitazame kwa macho ya mwili, tazama kwa macho ya imani. Macho ya imani yatakuwezesha kuviona vitu visivyoonekana, na hivyo vitu ni vitu vya milele. Kuna mambo ambayo Bwana Mungu ametuahidi. Hata ingawa mambo hayo hayaonekani kwa macho ya mwili, wewe amini, amini. Kuna mji wa dhahabu ambao Bwana Yesu ametujengea. Amini ya kwamba kuna mji huo na tutaishi katika mji huo milele. Amini mambo yasiyoonekana, kwa sababu mambo hayo ni ya milele. Bwana Mungu akikwambia ya kwamba kunaye Roho Mtakatifu na ya kwamba huyo Roho Mtakatifu ndiye anayestahili kukuongoza, amini ya kwamba Roho Mtakatifu yupo na kubali huyo Roho Mtakatifu akuongoze. Na huyo Roho Mtakatifu akikuongoza, hakika utabarikiwa, na yale mambo ambayo utakuwa ukiyafanya yatakuwa ya kumtukuza Bwana Mungu. Amini vitu visivyoonekana. Neno la Mungu katika Yohana 20 kifungu cha 29 linasema, Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Hata kama hujaoni mambo ambayo Mungu amekuahidi, sadiki. Hebu tusome waraka wa pili kwa Wakorintho 5 kifungu cha 7. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Hivyo ndivyo tunavyoenenda sisi watoto wa Mungu. Kunayo hadithi ya watoto wawili, Yusufu na Kaini. Yusufu alikuwa mtoto yatima, hakuwa na wazazi, na alikuwa akikaa nyumbani kwa wazazi wa Kaini. Wazazi wa Kaini hawakuwa na mtoto mwingine, walikuwa na mtoto huyo mmoja tu, Kaini. Wakati wazazi wa Yusufu walipokuwa hai, walimfundisha mtoto wao kumtegemea Mungu, wakamfundisha juu ya maombi. Na Yusufu akawa mtoto ambaye hata ingawa alikuwa hamuoni Mungu, alikuwa anamuamini na kumtegemea. Na kwa sababu ya kumwamini na kumtegemea Mungu, Yusufu alikuwa mtoto mzuri, mtoto mwenye tabia njema, mtoto mwenye nidhamu. Na Mungu alikuwa amempa kibali na watu wengi walikuwa wanampenda. Naye Kaini alikuwa mtoto wa kawaida tu. Yeye badala ya kumtegemea Mungu, alikuwa akiwategemea wazazi wake ambao alikuwa akiwaona kwa macho ya mwili. Kama nilivyosema, Yusufu alipata kibali na akawa mtoto mwenye tabia njema. Na kwa sababu ya hicho kibali aliweza kufanikiwa sana katika masomo. Naye Kaini alikuwa ni mtoto wa kawaida tu. Mama ya Kaini alipoona vile Yusufu amefanikiwa, alianza kumuonea wivu. Akaendelea kumuonea wivu, na hata wakati ukafika akawa anamchukia, akawa anamchukia sana. Akaendelea hata akaanza kupanga vile atamuumiza. Siku moja mama Kaini alimtuma Yusufu na barua, akamwambia aende shambani awapelekee wafanyakazi barua hiyo. Yusufu akaanza safari, lakini alipokuwa njiani akaamua kuingia kichakani ili aweze kumuomba Mungu. Akaingia kichakani na akaanza kuomba. Na kwa sababu ya vile alivyokuwa na uhusiano mwema na Mungu, aliendelea kuomba, akamshukuru Mungu kwa mengi ambayo alikuwa amemtendea, na akaendelea kumuomba Mungu ili amuongoze na ampe mahitaji yake.
Yusufu akaomba, akaomba kwa muda mrefu bila kujua. Baada ya muda fulani, Mama Kaini alimtuma Kaini na barua na kumwambia aende shambani awapelekee wafanyakazi hiyo barua. Kaini akaondoka. Yeye kwa sababu hakuwa na uhusiano na Mungu, yeye alienda tu, yeye hata hakuomba. Akaenda akawakuta wafanyakazi wamechimba shimo na wanaendelea na kazi. Wafanyakazi walipomuona walikuja wakamshika, wakamshambulia, wakamgonga, wakamuua, wakamtupa shimoni na wakamzika. Naye Yusufu baada ya kuomba aliendelea na safari na akaenda akawapelekea wafanyakazi barua. Wafanyakazi wakamshukuru na Yusufu akarudi nyumbani. Wakati alipofika nyumbani na Mama Kaini akamuona, Mama Kaini alipiga mayowe, akatimua bio, akaenda mpaka shambani. Kufika shambani akaongea na wafanyakazi akiwa mwingi wa hasira, akawaambia, nyinyi niliwaambia ya kwamba muue yule mtoto ambaye atafika mbele. Sasa mumemuua yule ambaye amefika nyuma. Kwa nini mmefanya hivyo? Wafanyakazi wakamjibu wakamwambia ya kwamba yule mtoto ambaye alifika mbele ndiye yule ambaye walimuua. Mama Kaini kusikia hivyo akakumbuka ya kwamba Yusufu alikuwa mtoto ambaye alimpenda Mungu, aliyemwamini Mungu na aliyekuwa akimtegemea Mungu. Akajua ya kwamba Mungu wa Yusufu amemuokoa Yusufu. Yusufu akamuomba Mungu asiyeonekana, na huyo Mungu asiyeonekana akamuokoa. Mtegemee huyo Mungu, na ukiwa unaenenda ukiwa katika mapenzi yake, na ujikute uko mahali ambapo ukiangalia mbele huoni njia, na ukitazama nyuma unaona shida zinakufuata, mtegemee yeye. Huyo ni Mungu ambaye anafanya njia mahali pasipo na njia. Ni Mungu mwenye nguvu. Mtegemee yeye na hakika atakusaidia. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Zaburi 20 kifungu cha 7. Na hadi tutakapokutana tena, Shalom.
Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike